Angalia hivyo sasa.
Angalia mshikaji wangu wa maisha.
Salama kabisa.
Yes.
Uko poa?
Yes, I'm good.
You look so nice, umependeza sana leo.
Thank you. Thank you, babe.
Na nani ambaye amesimamia mchongo wa mavazi na nini?
Anaitwa Laka.
Okay. Ndio ambaye amesimamia juu mpaka chini.
Ipo vizuri leo.
Okay, ama tunajua unafanya muziki na moja kati ya ngoma yako ambayo watu wengi ambao wanaipenda ni ngoma ambayo ilikupa jina na watu wakawa wanaifuatilia sana. Sasa hivi umekuwa kimya sana kwenye muziki. Amber, nini ambacho kimekuweka kimya kwenye muziki?
Jamani, nimetoa nyimbo juzi na Kayumba, na nimeje niko kimya.
Ukiachana na hivyo, hiyo ni collab wewe na Kayumba, lakini hatuoni kama ilivyokuwa imeenda ngoma yako ya kwanza ambayo ndio imekutambulisha.
Ni upepo tu, kuna muda kubwa anakuja. Kwa hiyo expect chochote.
Okay.
Usipende siku mimi nitakuwa nakimbia tu, kuna muda natembea.
Okay.
Yes.
So ni upepo tu.
Ni upepo.
Tumekuona kwamba okay, na tunajua wewe ni timu WCB, ng'ari ng'ari kabisa.
Sina timu.
Una timu?
Mimi nalipwa hela wewe. Sina timu. Kwa sababu mimi WCB kusema hivyo WCB vipi? Au kusema niko Konde Gang vipi? Au King Music vipi?
Ina maana wewe huna timu kabisa.
Naangalia hela tu.
Okay. Management yako
Hata kama una timu wewe. Nilipe.
mimi mwenyewe naweza nikakulipa nifanye.
Sio shida zako wewe.
Mkoja shilingi ngapi hapa umetokea?
Niko kwa upepo mwenzako ba.
Mkoja shilingi ngapi unaingiza hapa?
Sorry. Unataka ujue ni nini?
Tunataka kuelewa, unajua watu wanapofanya show kama hivi, tujue unaingiza shilingi ngapi yani.
Ili uweje? Ndio ili uweje?
Watu wafahamu
Ili wakishafahamu wanasaidia nini?
na wajue kwamba Amber show ya Konde Gang.
Wakinsa wanasaidia nini?
Okay, sawa, tutoke huko. Amber, watu sasa hivi wanapokea sana ubalozi wasanii mbalimbali, wanakuwa brand ambassador wa vitu mbalimbali. Amber, hatujamuona kuna hili ukiachana na matangazo mengine ambayo wanafanya kutangaza vigodoro na nini. Unafikiri ni kwa nini upate yale madili manono manono, yani makubwa makubwa na nini? Kama tunavyoona watu wengine
Ni muda tu ukifika na mimi nitapata. Na ilikuwa ni muda au alipata leo akaamka akapata. Ni muda tu ukifika na mimi nitapata.
wengine wanasema brand zao ndo zinawabeba na majina yao.
Basi amini hivyo. Muda ukifika mimi nitapata.
So unatarajia kuja kufanya kazi na kampuni gani ambayo one day unawishi kwamba natamani kufanya kazi na kampuni hii?
Ya kondom.
Lakini pia AMBER LULU, juzi kati umeposti picha kwamba na unatamani kipi ambacho unaweza ukakifanyia surgery katika mwili wako. Kwa hivyo ulikuwa serious na kile kitu?
Tumbo bwana. Natutesa hili la.
Una mpango na wewe ukafanya surgery ya tumbo?
Kabisa ile tumbo inatutesa hapo, nimejiminya naumia. Tafanyaje na jiplani?
Ila Malapo amekuwa mmoja wa mashuhuda ambao
Kumwongea mna hapo anihusu.
na amesema kwamba wakati hawezi kufanya
Sasa kumwongea mna hapo anihusu, mimi nitamwongeaje mtu maumivu ya kwake? Mimi najua ana maumivu gani?
haufi kwamba madhara mengi yanatangazwa.
Ya nini? Kila mtu na nyota yake. Kutokana na nyota yake ya maumivu.
Tunatamani kukuona kwenye collab za wasanii wakubwa kama Diamond Platnumz, Harmonize. Ulishawahi kurequest kwa watu?
Usijali, mimi na Harmonize tuna nyimbo yetu bado tujaitoa tu.
Wewe na Harmonize
Tuna ngoma moja kali sana.
nani ambaye alimwomba mwenzio collab?
Mimi nilimwomba Amo.
Watu wamekuwa wakidisi sana kuonekana kwenye video ya Harmonize. Amber, na ukaandika ukurasa mrefu sana kuhusiana na lile.
Jamani, mmeshaniuliza hilo swali. Jamani, mimi naangalia hela, siangalii chochote. Sina utimu, naangalia pesa. Sasa ukiniambia eti na utimu niweke pesa, mtu wangu atakula nenda kuja kula kwenye TV zenu. Mtasaidia la maziwa. Kwa mmoja mnatufanyia interview kila siku na mtu mmoja atashatoa 10,000 jana ambayo huyu jamani chukua kama mtoto maziwa.
Tunajua wewe ni msanii, mtoto unaingia.
Sasa nini? Usiulize.
AMBER LULU pia, lakini umekuwa umeacha watu.